Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Dawati la Uongozi, ambapo kwa sasa tunaendelea na somo la kanuni za msingi za kutafsiri maandiko. Kwa wale ambao walikuwepo wiki iliyopita, tuliishia pointi inayosema ya kwamba kwa kuwa Biblia kwa upande mmoja ni neno la Mungu, lakini kwa upande wa pili lililetwa kwetu kupitia maneno ya wanadamu. People are talking whom, watu wanafanya vitu kwenye Biblia. Tunaona Sauli anataka kumuua Daudi, Daudi anamuua Goliati. These are people, hawa ni watu kabisa. Kwa hiyo Mungu alilileta neno kupitia maneno ya watu, lakini pia kupitia maisha halisi ya watu fulani ambao walikuwepo literally mahali fulani. Tukasema kwa hiyo inamlazimisha mtafsiri kujua mambo mawili. Nikayataja yale maneno ya kitaalamu ambayo nitajaribu kuyafafanua kwa kweli, kwa sababu mengine nimekosa maneno ya Kiswahili mazuri, lakini utakapofafanua utalielewa. Kwa hiyo kwanza nilisema mtafsiri anakabiliwa kufanya kitu kinaitwa exegesis. Yaani ni pale mtu anapojitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini pia na kwa kujifunza kanuni kadhaa, kujua mwandishi alisema nini wakati aliposema huo, wakati huo. What was said back then and there, nini kilisemwa wakati huo na hapo mahali na kwenye mazingira gani. Hilo ni jambo la msingi sana. Yesu anaposema ya kwamba ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia mbinguni, alilisema kwenye mazingira gani? Ngamia tunamjua. Je, alimaanisha tundu la sindano hili hili tunalolijua, sindano ya kushonea wakati huo ilikuwepo, au hii tundu la sindano ilikuwa lina maana gani? Wako watafsiri wanadhani kulikuwa kuna sehemu ambapo pakiitwa Sheep Gate, mahali ambapo ngamia kupita hapo ilimbidi afanye kazi. Kondoo walipita, mbuzi walipita, lakini ngamia kwa jinsi alivyo alipata tabu ya kupita. Kwa hiyo wako wanaodhani ya kwamba alikuwa na maana ya tundu la sindano hilo ambalo siku moja nilikwenda Amboni, rafiki yangu mmoja akanichukua akaniambia tukatembelee mapango ya Amboni. Ukweli sitasahau, si discourage watu kwenda. Nasema mimi experience niliyoipata sikupenda, kwa sababu tuliingia ndani na baadaye taa ikazimwa, halafu tukalazimika kupita kwenye katundu kadogo. Sikufurahia sana, lakini lile eneo ni zuri, nenda kafanye utalii wa ndani. Lakini nazungumzia ujiandae huko ndani, mazingira ya kupita kwenye hako katundu ukiwa ndani ya hilo pango. Sasa je, Yesu alisema maneno haya kwamba ni rahisi kwa tajiri kuingia, ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Je, alikuwa na maana ya sindano hii hii ya kushonea? Je, nyakati hizo miaka 2000 iliyopita ilikuwepo sindano hii ya mkono ya kushonea na kadhalika na kadhalika? Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo yanaangaliwa sasa kwenye exegesis, yani pale unapodadavua neno lilisemaje wakati huo na lilikuwa limesema kwenye mazingira gani na lilikuwa lina maana gani kwao. Sasa hermeneutics ni pale mtu anajifunza hilo hilo neno sasa lina maana gani kwetu? What does it apply? Linatoa fundisho gani kwetu? Linatoa somo gani kwetu? Kumbuka Paulo kwenye Wakorintho nafikiri wa kwanza sura ya 10 kama nakumbuka vizuri au ya 11, anazungumzia jinsi ambavyo Wayahudi walikuja kutoka, walikuwa wanapita kwenye jangwa. Unaona? Anasema wengi walivuka kwenye bahari wakabatizwa wawe wa Musa, halafu baadaye anasema wengi wakafa jangwani kwa sababu ya kutokuamini. Unaona? Baadaye anasema Mungu aliyaruhusu haya yaandikwe ili kutuonya sisi tuliofikiwa miisho ya zamani. Unaona ya kwamba kuna masomo tunajifunza tunaposoma hizi stories za zamani, jinsi ambavyo Mungu alishughulika na watu, watu walishughulika na Mungu. Mambo haya anasema kwetu sisi inakuwa kama somo tuliofikiwa na miisho ya zamani, yani sisi. Kwa hiyo kwenye hermeneutics sasa tunafanya application ya neno lile ambalo tumekwisha kulijua kwamba lilikuwa lina maana gani wakati uliopita, lilikusudia nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya interpreter, kazi ya kwanza ya mtafsiri katika hiki kitu tunaita exegesis, yani kujua neno lilikuwa lina maana gani wakati huo, lilikusudiwa, mwandishi alikusudia nini wakati huo, na liliandikwa kwenye mazingira gani wakati huo. Ndicho tunachokiita exegesis. Pale ni pale ambapo sasa mtafsiri unafanya utafiti wa kina wa kulisoma neno na kuelewa maneno yaliyoandikwa mle, kuelewa mazingira yaliyoandikwa mle. Wakati fulani inakulazimisha, pengine unataka kujua mstari mmoja, lakini ili sasa uweze kujua maana kamili, wakati fulani unalazimika sasa kusoma sura yote. Unasoma mstari mmoja, halafu unaona Yesu anasema ni rahisi kwa ngamia kuingia, ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa unajua inakuwaje Yesu alikuwa anazuia utajiri? Je, ina maana nikiwa na pesa sitaenda mbinguni? Sasa ukianza kujiuliza maswali kama hayo, unajikuta unalazimika pengine kusoma sura yote badala ya kusoma tu huo mstari. Unajikuta unalazimika kusoma mistari mingine kupata kisa chote. Unaona yule kijana anakuja kwa Yesu Kristo, anamwambia nataka nikufuate. Unaona eh? Yesu anamwambia, je, unajua sheria? Kijana anasema si tu nazijua, lakini nimezishika zote. Unaona, anazitaja zile sheria ambazo amezishika. Unaona, Yesu anamhusudu, anamwambia umefanya vyema, lakini sasa kafanye jambo moja kama unataka kunifuata, kauze mali zako unifuate. Ndipo yule kijana akasema hii ni hatari. Akaondoka. Alipoondoka sasa yule kijana, wanafunzi wakiwa wanashangaa hili lililotokea, ndipo Yesu sasa anaanza kutoa fundisho. Anawaambia ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Na sasa kama utaishia hapo, unaweza kabisa ukafundisha ukasema matajiri wote hawataenda mbinguni. Unaona kama jinsi ilivyo vigumu. Wewe unafikiri kweli ngamia anaweza kapita kwenye tundu la sindano? Unaichukulia sindano hii ya sasa hivi unasema haiwezekani. Kwa hiyo tajiri hataingia mbinguni. Lakini sasa katika kanuni hii ambayo inakulazimisha kusoma na kusoma mistari iliyo nyuma yake, mistari ya mbele yake, utagundua ya kwamba baadaye Yesu anasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Unaona, yote yanawezekana. Kwa hiyo unaona ni kama Yesu alikuwa anatoa tahadhari ya watu kufocus kwenye mali, lakini hakuwa anasema ya kwamba basi huwezi kwenda mbinguni ukiwa na mali, lakini alikuwa anatoa tahadhari jinsi ya kuipenda fedha, kuitumikia fedha, kuwa tayari kufanya jambo lolote lile ili tu uipate fedha. Lakini bado Yesu anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona unapojua kanuni hizi za utulivu na kusoma mistari tena na tena, unakutana na neno unaliona gumu, unalazimika kusoma sura nzima. Ndicho tunachokisema ni kanuni ya kutafsiri maandiko. Yaani hii hata Mkristo wa kawaida unaweza ukafanya. Badala ya kusoma neno la Mungu kama gazeti, unalisoma ukiwa na lengo la kutaka kulielewa. Unaona? Sasa kwa hiyo hii exegesis tunaizungumza ni pale ambapo unataka kujua walikuwa wana maana gani wakati huo. Ni pale mtu unajaribu Kusikia neno la Mungu vile lilivyokuwa lina, yani ni kama vile Yesu anaongea alafu nawe uko pale, uko pale. Unataka kumwelewa Yesu alichokuwa anamwambia Petro, sasa utakuwa mvuvi wa watu. Unawavuaje watu? Why? Unapokaa hapo unamuona Yesu Kristo anakuja na watu, halafu anakaa pale anawahubiria, lakini watu wengi wanamsonga, wanamsonga sana. Ndipo Yesu anaamua kutumia mtumbwi ili umtenge kati ya yeye na watu, ili aendelee kuwahubiria. Na guess nani yuko pale? Walikuwepo wavuvi wengi na Petro alikuwepo. Yesu anamwambia Petro, niazime mtumbwi wako. Petro hakuwa ameokoka wakati ule, hakuwa anamwamini Yesu Kristo, lakini akafikiria tu logically ya kwamba wakati huu ni mchana, mimi siutumii kuvua samaki, kwa nini nisimruhusu? Yesu anamwambia utumie huo mtumbwi. Lakini unaona Yesu baada ya kumaliza kuhubiri alifahamu ya kwamba Petro alikuwa amevua usiku kucha hakupata kitu. Literally hiyo ilikuwa ni kweli, yani si jambo ambalo la kufikirika, hapana. Yani ungelikuwepo wakati ule ungemuona Petro usiku kucha anavua, anarudi hana kitu. Kwa hiyo yuko mchana pale anatengeneza nyavu zake majira ya jioni ili usiku aende akajaribu tena bahati yake. It was true. Yani ni kitu kilichotokea. Yani ni simulizi ya kweli. Unaona, na Yesu anakuja pale ni simulizi ya kweli. Anaomba mtumbwi ni simulizi ya kweli. Baadaye Yesu anamwambiaje? Anamwambia ya kwamba hebu tupa nyavu zako kilindini. Unaona, tupa kwenye maji mengi, tupa kwenye maji mengi. Na baadaye tunaona Petro anavua. Unaona, ninaanza kwa kuelezea nini, najaribu kuelewa kilichotokea, na sijaribu kuelewa kilichotokea wakati ule kupitia tu hisia zangu, hapana. Najaribu kuelewa kile kilichotokea wakati ule kwa kulisoma neno la Mungu tena na tena taratibu na kurudia. Siku moja nilisema na ninaomba nirudie hapa, sijui nilisema kanisani au kwenye kipindi hiki, nilisema hivi: ni bora ukasoma mstari mmoja kwa siku ukauelewa kuliko kusoma sura nzima na usielewe. Yaani hakuna maana yoyote kusoma sura nzima ili kujiridhisha nafsi yako useme ya kwamba mimi ni msomaji wa Biblia wakati hujaielewa. Ni bora kusoma mistari michache lakini ukaielewa, kwa sababu neno haliwezi kuleta mabadiliko kwako kama hujalielewa kwanza. Ndipo uliamini na ndipo ulitendee kazi, ndipo ambalo linaleta mabadiliko. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kusoma kwa utulivu. Sijui ni mara ngapi niseme upaswi kusoma neno hili kama gazeti. Hapana. Unatakiwa ulisome huku ukimsikiliza Roho anasema nini, na Roho hatakuletea ufunuo mpya. Roho atakuletea mwanga wa kulijua hilo neno. He will shed the light. Atamulika uweze kulielewa neno hilo kwa undani. Kwa hiyo hapo ukisoma na kurudia tena na tena unapata picha ya wakati ule ilikuwa kuwaje. And then sasa huko mbele tutaona ndipo unaanza kujiuliza sasa hili neno lina maana gani kwetu leo. Yesu bado anawaita watu. Bado hata leo kuna watu walikuwa na shughuli zao, Mungu anawaita waje kuwa full time. Anawaambia wewe Petro ulikuwa mvuvi wa samaki, sasa ninakuita uwe mvuvi wa watu, kwa maana ya kwamba uwahubiri watu, uwavue watu kutoka duniani wamjue Yesu, utakuwa full time. Unaona, tunajifunza ya kwamba kuna wakati unaweza ukahangaika na shughuli zako na usifanikiwe, lakini Yesu Kristo akiingia ndani ya maisha yako, ukamruhusu Yesu Kristo apossess maisha yako, ukamruhusu Yesu Kristo aingilie kati, aseme give me that boat, nipe huo mtumbwi, nipe huo mtumbwi. Unaona ya kwamba baadaye Yesu Kristo atakwambia tupa nyavu kilindini, go deep. Unaona, maisha yenye mafanikio hayapatikani tu kwenye shallow shallow, hapana. Deep, go deep. Yani ni kama alikuwa anaambia go deep. Kama unataka kumjua Mungu, go deep. Unaona, hata katika maisha ya kawaida tu watu wanaofanikiwa ni wale ambao they go deep Wanakwenda deep, wanajifunza jambo alafu wanakwenda, yani yuko chuoni wote wanajifunza computer au ICT, lakini kuna watu they go deep kwenye hiyo wanalo jifunza. Wako waandishi wengi, lakini there are people who umesoma chuo kimoja lakini wanakwenda deep katika hilo ambalo wanajifunza, alafu unashangaa they wanapata breakthrough, wanapata breakthrough. Kuna watu wanasoma soma tu madhara wanapata cheti. Unaona? That's not the world. Na nikwambie ukweli, kuna watu wamefanikiwa na hawana vyeti katika mambo kwa sababu they went deep, walikwenda deep. Kwa hiyo unaona sasa tumeanza kwanza kwa kuheshimu ya kwamba hili neno, hili jambo lilitokea mahali fulani na ni la kweli lilitokea, na kwa hiyo tukataka kujifunza kwa undani ya kwamba hivi lilikuwa lina maana gani. Hicho ndicho ninachokizungumza kwenye lugha ya kithiolojia wanaita exegesis. Kwa kweli nitajaribu kuwasiliana na wenzangu, pengine wiki ijayo naweza nikaja na neno la Kiswahili, lakini kwa sasa I'm sorry sijalipata. Fee na Stewart wanasema the key to good exegesis, yani kujua then wakati ule neno lilisemaje. Anasema the key to good exegesis and therefore to a more intelligent reading of the Bible is to learn to read the text carefully and to ask the right questions of the text. Ya kwamba njia ya kujua wakati ule hasa kulitokea nini, kwa nini mtu alisema alichokisema wakati ule, kwa nini alifanya alichokifanya wakati ule, kabla hata ya kujiuliza sasa kina maana gani kwetu, ni kusoma kwa uangalifu, carefully reading the text, kusoma hilo andiko kwa uangalifu. Lakini jambo la pili ni kujiuliza maswali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwenye mchoro ambao uko mbele yako, nimejaribu ku analyze, ku summarize kazi za watu wengi, na nadhani mwanzo tulipoanza nimetambua kazi za watu wengine, lakini hii nimesummarize mimi kutoka kwenye kazi za watu wengi. Kuna maswali mawili ambayo kwenye hii sasa exegesis mtu anabidi ajiulize. Swali la kwanza la kujiuliza ni swali la muktadha au context. Muktadha, context. Tulisema siku za nyuma ya kwamba neno context ni neno la Kigiriki ambalo linatokana na maneno mawili, con na text. Con together, text fuma. Context fuma, weave together, kufuma pamoja. Nguo yako uliyoivaa ukweli ni nyuzi, lakini kama ungelivaa hizo nyuzi hivyo zilivyo kutoka kiwandani ingelikuwa ni majanga. Sasa watu wa textile, ndio maana viwanda vya nguo vingi vinaitwa textile, Musoma Textile, Urafiki Textile. Hii tunasema context. Unaona uhusiano wa maneno hayo, textile, context, viwanda vya ufumaji wa nguo, serious context. Sasa wanachokifanya wanazifuma hizo nyuzi, they weave them, ndipo unapata nguo. Kwa hiyo hata maandiko yameshonwa pamoja. Kuna wakati ukisoma mstari huwezi kuelewa mpaka usome mistari mingine. Kuna wakati ukisoma mistari mingine huwezi kuelewa mpaka usome sura nzima. Kuna wakati utasoma sura hutaelewa mpaka uelewe muktadha wa kitabu chote una maana gani. Unaona? Na kuna wakati inabidi urefa hata vitabu vingine, kwa sababu Biblia ni library. Unaona, si kitabu kimoja, ina vitabu 66. Kwa hiyo kuna wakati mwingine huwezi ukisoma waraka wa Paulo huwezi kuelewa vizuri mpaka urudi kwenye Matendo ya Mitume. Ukisoma kitabu labda cha Efeso ukataka kujua nani alianzisha hili kanisa na lilianzishwaje, pengine itakulazimu kurudi kwenye Matendo ya Mitume, kwenye safari zile za Paulo. Unaona Paulo anapita mahali fulani, baadaye anakwenda Efeso, anawatia moyo watumishi wa Mungu pale, anakaa for 2 years, baadaye analazimika kuondoka, anawaita, anakwenda mahali pengine, anawaita wazee Melito, anawaambia lichungeni kundi la Mungu. Unaona?
Wazee wale wanalia kwa sababu Paulo anaondoka. You see, kwa hiyo unapata picha ya uhusiano wa Paul na kanisa la Efeso. Lakini umesoma kitabu cha Efeso, lakini pengine itakulazimisha urudi. Kwa hiyo haihitaji uvivu ndugu. Unajua kuna watu wanafikiria ya kwamba, I'm sorry, kuna watu wanafikiria ya kwamba uchungaji na utumishi na kuhubiri ni kazi rahisi. No, no, no. It's not. It's not. Unaona? Kuna wakati itakugharimu muda mwingi kusoma. Na huyo Roho ndiye anakupeleka. Unaona? Anakwambia nenda na hapa. Alafu ana shed the light hapo. Unaona? Ili utakapotoka mbele ya watu na neno la Mungu, you hit the word of God. Unaona watu wanasema amen. Yani sio wale wakamsema amina, sema amina, sema amina. Hapana. You know when you hit, utasikia watu wanasema amen hata kabla hujawaambia sema amina, sema amina. No. Yani ni kama mama ambaye amepika chakula kizuri, akikileta watu uhitaji kusema jamani chakula mmekionaje? Yani watu wanasema wow, so wonderful food. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Kwa hiyo unaona, unajiuliza maswali ya kwanza, unajiuliza muktadha, context. Na tutaona huko mbele hii context imegawanyika katika makundi mawili. Kuna historical, historia, na kuna literary. Tutakwenda kuona nini matukio halisi yaliyotokea wakati ule. Lakini swali la pili linahusu content, yani kilichomo ndani ya huo ujumbe. Unajiuliza muktadha, unajiuliza content, kilichomo ndani ya ujumbe ni nini? Nini hasa kilichomo ndani? Paulo anasema nini hapa? Au Yesu anasema nini hapa? Naomba nirudie tena na tena. Kuna wakati unasoma maandiko unatamani umuulize Paul, ulikuwa una maana gani hapa uliposema Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako? Hiyo ni content, yani humu ndani Paul ulikuwa una maana gani? Tutaona huko mbele tunapoendelea. Kwa hiyo tunapozungumzia historical context, yani muktadha kwa maana ya historia, tumesema umegawanyika sehemu mbili kama ulivyoona kwenye mchoro. Sehemu ya kwanza ni ya kihistoria. Hapo unataka kujua time, muda ilipoandikwa, ni muhimu sana. Mbili, unataka kujua utamaduni, ni utamaduni gani? Kwa mfano wanapooshana miguu, Yesu katika Yohana sura ya 13 Biblia inasema Yesu aliwapenda wanafunzi wake, aliwapenda upeo kiasi kwamba akashuka kutoka mezani, akachukua bakuli la maji na taulo, akaanza kuwaosha miguu wanafunzi wake. Hili neno sasa leo kuna makanisa wanaoshana miguu milangoni. Sijui baadaye unavaa socks, unavaa viatu, I don't know. Wanaoshana miguu, lakini unaona lilikuwa ni jambo la kiutamaduni zaidi wa wakati huo, kutokana na mazingira ya wakati huo, jiografia ya wakati huo. Kulikuwa kuna vumbi, hakukuwa na viatu tunavyovaa leo, na Middle East watu wengi hawana makochi tulionayo leo, walikuwa wanatandika mabusati, mazulia, wanakaa chini. Na hata leo kuna baadhi ya maeneo Middle East watu ni matajiri sana, lakini unaona wametandika mazulia. Utaona tu ile aina ya mazulia wanayoyatandika ndio utajua watu, unaona, that is their culture. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kuingia kwenye hiyo nyumba, unakutana na mjakazi mlangoni anakuosha miguu, ndipo unaingia ndani. Na ulipokuwa unaoshwa miguu pia ilikuwa ni ishara ya kwamba umekaribishwa kwenye hii nyumba, you are welcome, umekaribishwa kwenye nyumba. Sasa inavyoelekea kwenye hii nyumba ambayo Yesu alienda, hakukuwa na mjakazi, lakini maji yalikuwepo, mabalasi yalikuwepo, na wanafunzi hawakutaka kufanya hiyo kazi ya kuoshana miguu kwa sababu walijua hii ni kazi ya mjakazi, sio kazi ya mtu na heshima zake. Unaona, Yesu anashuka chini, anawaosha miguu kuwafundisha ya kwamba utumishi, uongozi wa kiroho ni utumishi. Ni lile ambalo alilisema kwenye Marko 10. Sasa analifanya practical.
Maana kumbuka alipokuwa anawaambia wanafunzi ya kwamba anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mdogo na mtumishi, anatumia neno la Kigiriki doulos, likiwa lina maana ya level ya chini sana ya kijakazi, level ya chini sana ya mtu ambaye anafanya kazi za ndani zile za chini kabisa. Unaona? Lakini sasa hapa unaona analifanya kwa vitendo, anashuka chini yeye mwenyewe na anaanza kuwaosha miguu wanafunzi, akiwa na maana ya kwamba enendeni, baadaye anawaambia enendeni mkafanyiane hivi. Hakuwa na maana wakaoshane miguu, ilikuwa ni nendeni mkatumikiane, uchungaji wa askofu, utume na kadhalika. Ni utumishi, ni kuwatumikia watu. We are serving God by serving people. Tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu. Watu hawako pale kunitumikia mimi mchungaji, kunitumikia mimi askofu. Sisemi ya kwamba wapo vijana ambao wanaona huyu ni baba, unakuja na gari wanajitoa wao wenyewe, lakini kuiosha. Siku moja nimepaki gari pale, naona vijana wamechukua wanaosha, lakini kamwe sijawahi hata siku moja kumwambia kijana, osha gari yangu, piga brush viatu vyangu. No, no, no. No, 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 no. Wao wenyewe wakijisikia kufanya, they do, lakini ukweli hawako pale kunitumikia mimi, bali mimi niko pale kuwatumikia wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili sasa ni ile tulisema ni literary context. Katika hii literary context, swali muhimu hapa ni hivi, ni content, yani context hii, yani hivi point ni nini? Kitu gani kinachosemwa hapa? Sio content, context samahani. Tunazungumzia literary context. Swali muhimu hapa ni what is the point? Hivi mwandishi anasema nini? Hapa mtafsiri anajitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa kujua kanuni za msingi kujua wazo la mwandishi. Paulo ulipokuwa unasema wanawake wasiongee kanisani wakawaulize waume zao, kulikuwa kuna nini hapo Korinto? Wanawake wa Korinto walikuwa wana shida gani? Ili application yetu iwe, je, hiyo shida ya wanawake wa Korinto ipo kwetu leo, ili na sisi tuseme kama Paul ya kwamba wanawake wa Zanzibar msizungumze kanisani, mnyamaze kimya, kama mna maswali kawaulizeni waume zenu. You see, so unaona hiyo point kwamba Paul, nini kilichotokea wakati ule mpaka ukasema hayo uliyoyasema? Sasa haya hayategemei tu Roho Mtakatifu kukupa majibu, wakati fulani yanakutaka ukajifunze culture ya Wakorinto wakati huo, ambayo ni Greek, ilikuwa jimbo mojawapo la Ugiriki wakati huo. Ndipo tunarudi tena pale. Ni muhimu sana kwenda chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Roho Mtakatifu hata kwambia unajua Korinto ni jimbo lililoko Ugiriki. No, no, no. Roho Mtakatifu hatakwambia kajifunze. Kajifunze. Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana ya kutusaidia sisi kulijua neno la Mungu, lakini wakati mwingine anatusukuma sisi twende tukajifunze kwa watu wengine, kama ambavyo tunaona mifano ya wanafunzi wa Yesu walijifunza kwa watu wengine na wengine nao wakajifunza kwa wengine. Ndivyo neno lilivyoenea yani. Paul akakaa na kina Anania na baadhi ya mitume, unaona, lakini baadaye kina Timotheo nao wakakaa chini ya Paul na wengine na wengine. Ndivyo neno la Mungu linavyoenea na ndivyo tunavyoambukizana, chuma kinanoa chuma. Kwa hiyo ni kujua kwa nini mwandishi anasema anachosema na kwa nini anasema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, baada ya kujiuliza swali la context, naomba nimalizie hapa. Unaona? Swali la msingi hapa ni kujua maana ya maneno. Maana ya maneno kwenye content sasa, kwenye context tunataka kujua wakati huo Historia na literally ilikuwaje. Lakini jambo la pili, tunapozungumzia swali la content, tunataka kujua maana ya maneno. Kuna wakati naenda afu nafikiria, am I confusing people au watu wanaelewa? Tunataka kujua maana ya maneno. Sasa maana ya maneno, nataka nimalize hapo. Maana ya maneno. Kwa mfano, mahali fulani Biblia inazungumzia kwenye Agano Jipya, Yesu anazungumzia habari ya mwendo wa Sabato. What does it mean? Huu mwendo wa Sabato ni nini? Mwendo wa Sabato. Ha? Yesu alipokuwa katika Mathayo sura 14, baada ya kufanya muujiza, baadaye tunaambiwa alitembea kwenye uso wa maji baada ya wanafunzi kupigwa na dhoruba. Biblia inasema zamu ya pili, ziti ya pili ya nne, zamu ya nne nadhani, ya pili au ya nne, zamu ya nne. Hii zamu ya nne ni nini? Ni muda gani? Unaona, wenzetu hawa walipima time yao kwa wakati ule kwa namna hiyo. Pengine sasa hivi wangesema saa fulani, lakini wao walisema zamu. Kwa hiyo huwezi kujua nini maana ya zamu ya pili au zamu ya nne kama hujui hiyo neno zamu ya nne, hiyo content hiyo, hivi hiyo zamu ya nne ni nini? Ni nini? Unaona ni nini? Sasa ukijua hiyo zamu ya nne inakusaidia kuileta sasa. Unaona, pengine utajua ya kwamba kumbe walikuwa wanazungumzia zamu ya ulinzi, central time, na inasadikiwa watu walikaa ulinzi kama masaa mawili. Wanaposema zamu ya nne, maana yake pengine ilikuwa usiku wa saa 8. Unaona, inakusaidia kupata picha kwamba ilikuwa usiku sana, giza totoro, wanafunzi wako baharini, upepo, yani inakusaidia kujua hawa watu walikuwa kwenye hali ngumu kiasi gani. Na baadaye unalileta leo, unasema ya kwamba hata leo kama kuna upepo unavuma, kuna dhuruba inavuma, uko kwenye giza nene, huelewi ufanyeje, huelewi msaada utatoka wapi. Upo msaada kwa Bwana, atatembea juu ya uso wa maji ili kutuliza hiyo dhoruba. You see, unaona how powerful it is ukielewa wakati huo walikuwa wana maana gani, maneno ya wakati huo yalikuwa yana maana gani, yanakusaidia leo. Na hata tenses, yani nyakati. Tenses kwa Kiswahili tunasema nini? Yani wametumiaje nyakati kwenye kutengeneza sentensi zao? Sikiliza kwa mfano Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 inasema hivi. Ninapomaliza, wahubiri wakisemaga ninapomaliza wanaendelea. Ninapomaliza wanasema hata imekuwa sasa. Unaona, hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Hata imekuwa sasa. Unaona, hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Naomba nirudie tena. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Oh, unaona, hatumjui sasa sisi hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili. Kuna full stop pale. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili. Full stop and semicolon. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili. Oh, tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, koma. Lakini sasa hatumtambui hivi tena. Oh, what a sentence. Unaona hiyo sentence? Ukiendea kichwa kichwa, unaona, bila kuzingatia tenses zilivyozungumza hapo, unaweza ukajikuta unakuja na maana nyingine kabisa kabisa kabisa, ya kwamba huwezi kukaa katika mwili ukamtambua Yesu, au hata sasa inabidi tumtambue. Lakini sikiza Paulo anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumtambui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. We do not define people kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, ingawa tulianza kumtambua kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Yaani sasa hatumtambui Yesu tena kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hiyo yote tuliyozungumza ni sehemu ya kwanza kabla ya kufanya application, kujua neno linanitaka nini leo, nifanyeje leo. Jambo la kwanza unaona tunarudi zamani kujua lilikuwa lina maana gani wakati huo, na huwezi kujua hiyo kama usipojua historia, culture, muda na kadhalika.
Nilitangulia kusema na ninaomba nirudie, somo la kutafsiri maandiko ni gumu, lakini very interesting. Ninaamini ya kwamba ninachokifanya ni kukupa tu hamasa uzidi kusoma vitabu vingi kadiri iwezekanavyo. Na kama wewe ni mchungaji kijana, naweka hamu na shauku ndani yako ya kwamba utafute chuo cha Biblia uende ukajifunze zaidi. Huko utakutana na walimu, utakaa nao muda mrefu, utauliza maswali, you see. Na nataka nikwambie kwamba hata kama itakuchukua miaka 3, huo muda utakuwa hujaupoteza. Nimekaa chuoni miaka mingi sana sana, na mpaka sasa mimi ni mwanafunzi bado ninasoma. Nimekaa chuoni miaka mingi, miaka 4 kwenye shahada ya kwanza Nairobi, baadaye nikakaa Cape Town miaka 2 nikachukua masters, nikarudi Dodoma nikachukua tena miaka 2 nikachukua Masters of Divinity ili niweze kupata angalau introduction to biblical languages, Hebrew na Greek. Na hata sasa mimi ni mwanafunzi ninachukua PhD, na nataka nikwambie kwamba si hasara kujifunza chini ya watu wengine. Inakupa nidhamu ya kukaa chini ya watu wengine. Nakumbuka mara ya mwisho mimi na miaka takriban 60 sasa nilikaa chini ya kijana daktari kutoka Uganda ambaye ni kijana tu mdogo, lakini he's there, yuko pale. Inakupa nidhamu ya kukaa na kujifunza kutoka kwa watu wengine. Ukifanya hivyo, Mungu atakujalia kuwa na huduma iliyo strong, kwa sababu neno litaleta matokeo ya kweli. Huduma yako itakuwa, watu watakuja kusikiliza, kwa sababu si tu kwamba wanasikia mtu anaongea, hapana, wanaona mtu anayeongea anajua analoliongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua analoliongea, na kwa hivyo basi watakaa katika position ya kujua hapa ni mahali ambapo tukikaa tutasaidiwa. Yaani sio huyu mchungaji na sisi kama tuko level moja tu, na kuna wakati unafikia mahali unaona wale washirika wako wanajua zaidi kuliko wewe. Sio vibaya, sio vibaya, but it's a challenge as a leader. As a leader. Ndio maana kiongozi anapaswa kujiongeza ili kwamba kila mara awe na kitu cha kutoa kwa wale walio mbele yake. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba mamlaka yako Bwana ikaonekane. Tunapoendelea kujifunza juu ya umuhimu wa kutafsiri maandiko, Roho Mtakatifu uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel Television. Injili iendelee. Amen. Bye bye.